Go on, go on. Yo, yo, yo. Yeah. Yo, what up, what up? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio sipiga riba na mbogi. Like, subscribe and comment. Yeah, msee ni aje?
Umewambia washare?
Yeah, share, share. Make sure hapo hivyo una share.
Share, share, share.
Usibambe peke yako, make sure una share.
Kabisa.
Uko aje msee?
Niko best man.
Uko fiti kabisa.
Yeah man.
Hata mimi niko poa.
Siwezi complain.
Aha.
Maisha inanibamba tu.
Hapo hapo na hapo hapo na hapo. Pia mimi niko fiti. Kujitayarisha tu election. Sasa tuko kadi mbaya.
Elections bana jo.
Tuesday hiyo Tuesday.
Na zimeka maraka.
Maana ule vibaya ule lawyer alituambia last year.
Zimeka maraka sana.
Hii kitu ni 2026.
By the way, kuna msa alisema?
Huyu mzee anaitangwa nani huyu? Hadi akaenda kwa Obinna. Akasema hapana ni 2026.
Oh yeah, by the way nimeona, so unajua clips zimeanza kucirculate.
Zimeanza kucirculate saa hizi.
So nikashindwa, ai na kwani Obinna wa Garada aje alimuita tu usiku akapiga.
Ati already wakapiga Before alikama akatuambia ni aje hii kitu mnasoma vibaya.
So ilikuwa before eh? Man.
Hii election ni mwaka hii the fifth year August, so inafaa kwa hii mwaka. Wase wakamwambia pana haiwezi aje nini haijawahi.
Haiwezi.
So kumbe alikuwa right all this while. So ndio koti miaka mjuzi kaza jana ikasema ni aje election ilikuwa inafaa kuholdiwa this year.
Oh. Yeah.
Tukakuwa like mama yangu. Yaani huyu jamaa angeenda saa hizi.
Man, unajua hii ni time fiti sana, angetuondokea Joju.
Yeah. Sasa hii hata imagine tungemtoa tu fiti aende apumzike kwanza.
Bana.
Ai. But unaonaje, see, it's a win for our constitution.
Yeah, for the first time Joe is a big win for the constitution. Na kama hiyo, okay, I don't think it happened because number one, we not prepared and sio rahisi.
Yeah. Yeah, hiyo election hivi.
It's nationwide election, sio some constituent, so it take time to prepare, could distribute materials and everything, so it might not happen.
Yeah, hii ni general election, eh. By the way, yeah, it happened.
However, after Tuesday inasemekana rais atakuwa acting.
It's acting, ameshikilia ofisi tu.
Yeah. Yes, na atastripiwa off some powers.
Vile amekuwa akifanyia watu.
Kama number one, hawezi futa mtu.
Ai, huwezi futa ama kuandika mtu.
State official, I mean. Hawezi futa, hawezi appoint state official, kina minister, cabinet secretaries, ministers, au watu wote.
Aha. Oh.
I think also hayuko in a position to negotiate on behalf of the country. Like atakuwa tu hapo kushikilia tu ofisi, isikuwe vacant.
Yo, saizi ni kushikilia tu ofisi isi remain vacant. Shit. Vile amekuwa akifanya watu ati kina Kindiki nani saizi
So let's see how it goes. We cannot celebrate mapema juu ajua tu Kenya ni ile ile.
watu. Na unajua sasa tuseme hii court sijui ni gani, sijui ni Supreme ama ni High Court.
Ni High Court.
Ah, ni High Court. So that means hakuna place ingine ya kuenda.
Yeah, High Court. Yeah. Hiyo decision sidhani kama inaweza overruliwa.
See, I think ukiappeal appealing to High Court ama ni to Supreme Court.
Yeah. To Supreme.
I think Supreme ama High Court.
Right?
I think ni High Court. I think kitu kama hiyo, maybe hauwezi appeal tena.
Pigeni research hapo. Hatutawaambia kila kitu pia.
Na I think huyu msee sasa kitu hata kubali tu hivi rahisi.
Yeah.
Nilikuwa naweza kufanya hizi shit zote, sasa siwezi. So atakuwa tu anatupima, hawa sio wanaenda kwa nini kwa makoti, wanakuja na court order, so hufai kufanya hivi, tumesimamisha.
Yeah.
Huwezi futa msee, huwezi simamisha. Yaani niko sure atasumbua tu. The way same way time Uhuru alikuwa anasumbua, lazima atasumbua.
Yeah, true.
Court orders zinatoka, wana disobey, wana disobey. So haitakuwa rahisi by the way.
Yeah.
Alafu hiyo decision nafaa iholdiwe vile kama
But it's good watu wamejua vile hii process inakuaga.
yeah, it's good vile kunaenda, yeah.
Not after 5 years, eh?
Not after 5 years, It's in the fifth year, in the fifth year.
It's what's the word? In the fifth year. Yeah, exactly.
So inakuwa ni kama vile tu ile time ya Uhuru yenye wali overthrown hiyo election wakasema ifanywe tena.
Yeah. The results were nullified.
Hiyo ilikuwa ni ya win fit sana. Kuonyesha na yenyewe hii kitu inaweza fanyika. Pia hii itakuwa yenyewe hii kitu inaweza fanyika.
Yeah, it's possible, right?
Iholdiwe tu hapo, siko kwa ofisi. Wewe endelea kupiga vipindi zako huku nje.
Hata kama watakachezaje warudi wa continue like for that one year, but wasa watakuwa wamefunguka macho.
Tunajua ni aje huyu msee ameshikilia na kuna vitu hawezi fanya.
Yeah, tunajua. Na constitution iko hivi.
Yeah, na constitution ikisema hivi kwa hivi. Juu by the way hiyo kitu nakuanga we, unajua mtu hajifikiria vile hiyo constitution inakuwa na nguvu.
Exactly. Yeah.
Until uambiwe tuseme ukishikwa na kesi ya minor na Ambia huyu mtoto ni wa serikali. Na wewe sasa, wewe ndio unasoma constitution. Unasema mama yangu. By the way inakuanga hiyo kitu walijaribu kuibalance.
Inakuwaga. Ni vizuri wasee wasome hizi ndo vitu wasee by the wanafaa naona tuna wasting time mob sana tukibrowse kuangalia tu nonsense TikTok, Instagram. By the way tunafaa kuwa tu tunajichanua cause ukijua hizi vitu, but the best thing unaona kama walevu vile waga wanajua haki zao.
Tukiangalia constitution,
Akishikwa na polisi hapana, si najua I know my rights.
I know my right.
Exactly. Pia si raia ingine tujue rights zetu.
By the way, I think hii kitu walikuwa wameangalia in all perspectives. Hii constitution ndio ikuje kwa hivi, walikuwa wameangalia anyhow mtajaribu kuidodge already washaka map. Juu but then huwanga detailed, ni vile hata tujai msee hajai take time.
Yeah, by the way, those keywords
Iko detailed sana.
na zina alter the meaning of the whole thing. Yeah.
So hapo hivyo utaona vile utakuwa ukienda.
Bana.
But I know due to vile IEBC utrain watu wengi.
Yeah.
Yeah, so haiwezi fanyika.
Bana.
Hiyo ni hadi next year.
Ni hadi next year.
But wacha tu washikilie hiyo office pia, tuzoe.
Akishikilia atakuwa tu amekatwa miguu.
For now aende harusi, mecheki Charlene anaolewa this weekend.
Ni harusi ama ni yo, there's something on yeah, ruracio inaendelea as we speak, yeah.
Ile ni kama ruracio ya wakale hivi. Inaendelea hivi.
Inaitwa Koito.
Man, Koito.
Wakawala naita hivyo.
Mi hata nilikuwa na expect nitaona nani Daddy Owen. Ni hata muoa.
Akifanya zi Daddy Owen.
Sasa nakustukia juu kama TZ ametoka na huko. Ai.
Yeah.
Hapo mingi kwa Daddy Owen. Ndivyo venye alikuwa anapiga maraundi na nini. Tungeanza kesi na nimwambie ni aje mzee, nishavunja kuku mguu, ni mbuzi, so niko hapa. Ningejaribu juu chini. Niko hapa sasa. And I'm willing, nitakuwa naitwa Daddy Ruto sasa.
Change jina, achukue jina ya father in law.
Sio ndio kwa mafutani.
Wewe unaweza fanya hivyo?
Quick fast. Ati sasa hizi niseme mseme unanipata na George Ruto.
Aje, aje msee. You are weak.
George Ruto na kwanza tuko wawili sasa.
You are weak.
Me and my twin. Mzee yangu haita nini, haina ile uzito unaona.
Yeah, siwezi change jina.
Lakini yake. Ai, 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 ai. Ati hu, ai.
Azi, so unataka ukienda mahali tu jina tu ni hiyo.
Na nasikia, hey, ni aje, George Ruto ni aje? Yeah, this is my wife Charlene Ruto. Just in case you are wondering where it came from, this is my wife Charlene Ruto. Jo, hiyo jina ina power.
Yeah, inakaa weird, eh?
Juu unajua hawa si wako na do. Hakuna vile hukubali kuchukua dem. Jina ya mse.
Oh, dem, oh, okay, in short ni udem wake hawezi chukua jina ya.
Hawezi chukua jina huyo boy, eh.
Oh.
Ni sisi ndio tuko mafutani.
So boy lazima atanywea.
Boy lazima hapo hivyo una nini unakubali. Juu dem ndio kusema shit zote.
And hebu niambie situation kama hiyo, huyu boy pia lazima akuwe ametoka mafutani.
Yeah, I think nimeona sijui ni mtu wa businessman huko hivyo. So ako mafutani pia.
Juu kuishi na mtoto wa Sonko manze. Wewe uliona vile ule boy alifanya vile alipiga mtoto wa Sonko.
Ni ngori pia. Na huyo ni Sonko, hebu niambie sasa hii president atapull up aje?
Na ni Sonko sasa ukigusa msichana president unakujua na military police.
Na huyo Sonko haiko kwa power na alipull up hivyo.
Bana. Alipula hapo na kikosi mercenary.
Sasa imagine president ako kwa power ama yuko kwa power vile atakaa.
Ni noma, ni noma.
Huwezi cheza.
Udemo atakukalia to the very last minute, man.
Lazima.
Na unajua by the way nimekuwa nikicheck hizi vitu, life expectancy ya wasee men and women.
I think hapo lazima.
Okay, Kenya average ni 64 years, 64 average for all, but ukianza kuangalia wanaume for male ni ama men ni 62.
62. Okay.
Yeah, women wako na 67 kwenda juu. So that's why wanaiweka average kama 64. So wanaume tunasonga mapema na ni vitu kama hizi. Sasa ukiwa msee kaa huyu jo atakufrustrate vile anataka.
We man huwezi nini.
Unless yeye unajua kuna there are some people waga tu ako ready kuwa bibi. Good example Rihanna, bad girl.
But then hata hakuna mtu alikuwa na imagine hata nini.
Akona do kichizi kushinda uboy lakini anamheshimu. Aonyeshi, unaona. Sasa but ukipata dem anataka kuprovia like Itakuwa hard sana kwa kama mwanamume.
Mtakuwa mnaitwa wewe, enda kuja na wazazi wewe. Uko like, unajua kawaida inakuanga ni dem uka mna wazazi. Sasa hizi unaambia enda ukam na wazazi.
Bana.
Ukuja kwangu na wazazi. Mwana unashangaa.
Ni noma.
Unatoka hapo nje, by the way, range. Nini gari ulifanya iliharibika? Yaani uleta kutengeneze man.
Hapo huwezi kuwa na say situation kama hiyo.
But hakuna si.
So unless pia wewe uko umejiweza, yani buda.
Yeah, unless uko mafutani pia. Juu wenyewe hapo ni trick. Na umecheki vile hiyo ceremony imeanza kutayarishwa. Hiyo ni do yetu.
Nimecheki. Vile imeandaliwa si mchezo.
Cheki hadi manini zinaitwa aje hizo mavitu wameweka picha zake huko kote. Ni tunamjua ndo. Ni aje. Nadhani kama
Alafu wase wa UDA hapo kina Jalas wame pull up big time.
wana Ela wameenda kukalamba mbaya. Hebu niambie ingekuwa unakaa hiyo mtaa.
Wameenda.
Hiyo wiki hampiki. Ni huko tu kwa rais.
Atupiki.
Uko wapi? Niko kwa rais. Mtaa mzima tupiki tunakula huko. Juu unajua pia hawezi wakazia wako like, ni neighbors.
Na sasa nani ako State House?
Come. Sasa State House is, yeah, I think private security.
Ama kuna security officers? Ameacha private security.
Private security ndio watakuwa wameachwa hapo.
Alikuwa amewaita briefing juzi, ulicheki?
By the way, hiyo kitu si mimi kwa nadhani wao ni private securities. Nani kwa ameachwa tao hiyo siku?
Yeah, huwaga.
Ama hao walikuwa night shift, walitoka kazi kama wameenda.
By the way, wait, wait, wait a minute.
Nani aliachwa tao hiyo siku?
Ama yeah, perhaps walienda representatives, eh?
Lakini ni wengi.
Ndio, ni wengi, walikuwa wengi.
Mimi nadhani kama walichukua sawa night. Juu na marelievers.
Wale walitoka kazi usiku, ingieni ndio mchana bado kazi iendelee.
Wenyewe wametoka night shift. Nikakuwa kama mkigaiwa ujue unakunywa chiki msee wako unamjenga do yake.
Wafula.
Juu sasa rais huwezi jenga night shift peke yake. Pay yetu itufikie. Sasa ikakuwa ni aje, maybe kila mtu ataletewa 5K 5K. Juu walikuwa ni wengi. Mimi nilikuwa nashindwa what is the business ya president na private securities?
Actually, we don't know what was being talked about, but what came out to the public, number one, ilikuwa kusema wasiitwe guards ama watchman.
Mochi.
Wakuwe wanaitwa private security officers. Private security officers. So, hiyo, do you think that is of importance?
Yeah, it's not of importance hata.
Because nafeel kuna vitu mob zingekuwa addressed kama mishahara, right?
Wages, Na benefits, manini zinakuja na kazi.
Because benefits, vitu kama hizo. Jina ni jina, tuta like no means to disrespect anyone, cause pia mi nimefanya hiyo job, but not in Kenya, majuu. But pia huku tunaitwa masoja, si ndio?
Yes, mimi najua ni soja ni soja.
So tunaweza waita tu wasoja, but si ati ni kwa kuwadharau, but hiyo ndo jina tumejua.
Jina doesn't matter.
And I think pia wao, cause unajua pia military tunawaita soja.
Yeah, pia mimi tunatanga masoja.
Unaona? So huyu msee to some point ukimuita soja, na feel
Yeah. Pia ukipata ni aje? Umecheki soja hapo down, mpe. Umecheki so.
Hata wenyewe anakwambia ule soja wa ile gate ingine atakufanyia hivi na hivi, enda huko utapata soja, unacheki?
Exact. Ukitafuta mwenza wao ule soja pale ako. So hata wewe hata ni ngumu ite mtu ochi. Kuna kwa ni soja ni aje.
Wochi labda sasa msee umemchukua kwako compound yako anakuchunga hapo, of which pia at this generation hiyo jina sidhani kama iko kitambo na kina madhi au hiyo jao ndo walikuwa na hizo vako za watchman.
Haiko. Ndio ilikuwa na ochi watchman. Na siku hizi ni soja.
So anyway, point yangu ilikuwa vitu kama minimum wage, cause government does set the minimum wage, alafu pia wanafanya follow up, wana ensure compliance.
Yeah,
If kuna kampuni haifuati, then wanakuwa penalized.
Take action na nini,
Unajua vitu kama hizo. Hizo ndo vitu za maana wangekuwa wanaongelea hapo, but si majina ama nini.
By the way, na kusema kama mashaa manini, hizo manini za kuzeeka pia.
Exactly, yeah.
Juu sasa hii kusema jina, unasema rais.
Conditions pale job, vitu kama hizo.
Conditions pale job ikuwe guard room zikuwe nini?
Trainings, unajua hizo regulations huwa waset regulations zenye zita favor hawa say au private, oi, unahitaji msee private security officers.
But trainings na nini, But that maochi. Nini masoja. But then hata nilicheki kabida fulani mtu akisema hapo alikuwa huko ndani juu ulikuwa unachikiwa wasi huko nyuma. Anasema ati mwenye anadhani president anaenda one term, chekia wote hawa masoja wote. So you do you believe tuseme walikuwa wasee 2,000. Hawa wase wote ni watuta.
Ama we chance ya kuingia State House imetokea, we tuende tukule kile tunakula.
Kazi hakuna. I think most of the people wanaenda huko juu chance imepatikana. 'Cause unajua siku hizi niliona someone alikuwa na question if State House imelower standards but welcome everyone, but yeye in response alisemaje?
Na on normal status amku invited. Welcome almost everyone. Nani huo?
President he responded to that, yeah, alisema ni standards za watu zimeraise ama ni standards za something like that to accommodate people.
Oh, alisemanga aje?
It's not like standards za State House zimedrop, like kila msee anaweza ingia, like ni standards za wasee zime, yeah, it's like yeah,
Zime drop, eh. But by the way, still haikuangi ati unaweza enda kama umeingia, still kuna protocols na nini.
protocols na pia kuna zile area restricted hamwezi fika, mtasetiwa hema huko, kaeni huko.
Eh, ai, lazima. Kanyewe ikaeni na huko. So where do you think wasee wote ni wana support tuta?
No.
So ni chance ya kukula, msee ameona nda hiyo thao 5.
Ni chance. Kuna wenye wakipata hiyo chance wataenda, kuna wale watakataa. So I believe people showed up cause walipata chance.
By the way,
Na good example, like people sahii uliona hiyo by election ya Ol Kalou, watu walikula pesa, si ndio?
Ah, mbaya.
But walijua watavote wapi.
Yeah. Kwa najua nani watapea kura.
So iko hivyo.
Juu hata mi ningekuwa hapo, hiyo chance itokee.
Yeah.
Mi sijaenda State House, nitaenda. Na kamera ikipita nafanya hivi. Alafu nakwambia nilikuwa State House. The reason nilifanya two term, nilikuwa State House. Nikapewa do yangu.
Yeah.
But there is siku ya kuwekelea we
But siku ya kuwekelea unajua mahali unawekelea vote yako.
unajua mwenyewe unaekelea vote yako mahali pana kufavor. You still hiyo ni situation tricky. But umecheki kwa Sonko kulikuwa kumewaka moto.
Yeah.
Almost kuwake hadi.
Ni ofisi ama I think ofisi yake.
Maybe do ni mzuri.
Yeah, ni ofisi si.
Huyu msee saa zingine namuonanga coast ako kwa nyumba. Sijui wapi kwa milima kwa nyumba. Tena Nairobi ako na nyumba.
Hiyo iko Mua ni farmhouse.
Oh, ni kifarm house.
Yeah, so I think hii ilikuwa ni Nairobi somewhere na ilikuwa ofisi.
Oh, so hii ndio ile yenye inakuwa na magold ama yenye iko Mua ndio ina magold.
Sasa si ndo huko ndo ocha.
Huko kwenye kuna kuwa na magold. Huko apiga vida zingine hii yenyewe Sonko. So huku hivi ni kama mita ilikuwa inatoa manini na ma short circuit.
Yeah, short circuit hapo.
Taya, basically msee ugonga na mbao zitokane.
Yeah.
Hata msee akipigwa shock na mgonga na mbao.
Yeah.
Mara ya kwanza niliangalia nikashindwa, oh, msee ameshika nini? Ah, ndio nika notice ni mbao. So hii ikifanyika, Msilia wali respond vizuri sana.
Mosiria na kikosi ya Fire Brigade responded, inaitwaje?
Hey, na team up. Swiftly.
Oh, swiftly, that's the word I'm looking for.
Yeah, swift. Wakaenda hapo ka respond.
Wakarespond fiti. Now, to assume ama not is not a matter of assuming. Hii market inaitwaje, the famous market, imekuwa ikichomeka, inachomeka mpaka yani like to the ashes.
Gikomba. Yeah.
Where hizi firefighters Mosiria wanakwaga wapi? Why they don't respond swiftly to
Exactly. Do hizo situations za nini? Mbona hujaisikia
unajua pale by the way walipigwa 100,000.
100K?
Mosiria alipewa 100K to share with the firefighters, with the team.
Shit. With the team. Hey, Sonko, yeah, shit. Yani imagine kuna moto saa hizi mmerespond.
So
Siko nimewacalculate ati ndawapea do na nimewapea 100K ta.
yeah.
Msee na do shit.
Hiyo msee ako na pesa. So hiyo ni kusema
So that means wanaweza turespondia Gikomba ikichomeka na wakuja na maji hata ghetto kuchomeka huko nyewe unaona slum nachomeka
wanaweza respond, yeah, ama tu any other place ikichomeka. Ghetto zingine zinachomekanga tu inaisha, wanafika 2 hours later ama wanakuja na bila maji.
inaisha, si ndio? By the way, truck imekuja na ina maji, mumekaa mkudu.
Na ina maji. Ndio maana sometimes unaanga zinaenda zinapigwa tu mawe, cause unakuja na una maji, unakuja kufanya nini?
Na una maji sasa umekaa mkudu. By the way, that means
So hiyo it was also a way of kusema tu it's about who is who, unacheki.
who is, by the way, tuna respond kwa nani? So that means tunaweza kuja on time na tuokoe kila kitu.
So atuokoe mali, but inategemea ni kwa nani.
But inabidi kwa nani tunakaa?
Kama ni kwa raia ya kawaida
Hatufiki huko. Tunataka kuwa na
So ni kwa Sonko atatoboka. By the way, niko sure wase wakienda alikuwa in their mind they knew huyu msee lazima atatuona kitu.
hata watu tuwabokea kitu. Hezi acha tu tuende hivyo.
Kanyaga.
Tuende.
Sasa ingekuwa Gikoshi, Mosiria tu angebaki zile za ni uchungu mno.
So hata unapata hata ongelele hiyo story, hata assume governor hata ongea.
By the way, speaking of Mosiria, number one, amekuwa akifanya kazi fiti sana kutoa wasee kwa streets kusaidia, but kuna hii kipindi amepiga juzi pale ya kuokotesha wasee makaratasi.
Ukifanya nini? Ukivuka barabara?
Jaywalking.
Okay, ukikaa mi side.
Ukuona?
Mimi hata nilikuwa dhani tu anawashika.
Ye ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya.
So ukivuka ukaa mi side,
Alifanya wasee, watu wazima, wa mama, wa baba, waokote karatasi.
waokota makaratasi.
And hiyo si issue. Issue ni wanaokota bila PPE. Tell me, msee, unaendaje kwa drainage trench? Hauna gloves, hauna sheet, unaenda kuokota makaratasi. Alafu ana record.
Yeah, hiyo ni mbaya. Ana post.
Ah, hapo alikosa, hapo alikosa.
But hiyo ni mbaya. Si basi wange nini?
Hapo zi.
Okay, hatutaenda kwa koti mpewe community work, si ndio? Juu hiyo ni community work. So tutakaa na gloves na tuliflector. Tukikushika unavuka barabara place ifai, shika gloves, shika tuliflector.
Yeah. But pia no, who is he?
Turudishe hapo basi. Kama ya muhimu.
Mosiria ni mtu wa customer service, customer care, communication.
But it's communication.
Nani amemtuma akashika watu wa jaywalking?
By the way, was ile hai.
He's overdoing it. Ah, hiyo hapo hata angepigwa. Kuna msee mmoja alimwambia zi niweke pingu.
But hata mimi siokoti.
Siokoti.
Mnatubebaje siokoti? Tukua shule.
Alimwambia utaniua, siokoti.
Ah, ule wakabaki. Hii hata mimi utanimaliza.
Ah, na ingekuwa hivyo, I think ningekuwa in such situation pia mi singeokota.
Hii iko correct. But nishikeni sasa juu sasa.
'Cause hiyo ni yeah, I think hata sikumbuki high school tukiokota takataka.
Ati ni kama you are late for class.
Na hata kama ni kuokota, tunaokota makaratasi ziko shule.
Okota, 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 okota hizi.
Sasa niambie town, all sort of uchafu msee.
Kwa drainage na nini. Ni chafu. But then ni chafu sana.
Ah, hapo alikosa. Hapo anafaa ambiwa, hata Sachs anafaa mwambie hiyo ume overstep hapo.
Huyo msee arudi kwa masimu juu.
Arudi kwa
Juu siku hizi by the way amekuwa all over.
na ukipiga simu huko customer care itashikwa.
Wote amewabeba koko nje wanazurura.
Ako huko wanashika watu wa jaywalking.
By the way, Msilia, ile story nichikie kipiga hapa ya babu. Ulionaje hiyo story? Alafu ule boy mwingine akakama. Anaitwa nani? Ben Serikali akakuja akasema
Ben akaprove. Actually alipiga mpaka akapigia what made it look like ni story ya ukweli ni the fact that alikuwa anapigia watu randomly na ni live wanapeana the same exact story.
napigwa. Na ni live.
Yeah, so sijui if but hakuwa prepared for the interview, like Mwafa hakuwa amemprepare for the questions, so it's haiwezi kuwa ni kitu alikuwa amepanga.
Yeah, I think I prepared. Juu by the way pia I think hakuwa na imagine wako deeply intertwined. Juu unajua kale kavida Msilia sijui alifanya nini babu akisema. So ndio akamuuliza mbona babu hapa anasemanga uli I think anamwakisingi juu ya rape.
Do you know alirudi huko uni UN akapewa like certificate ya clearance kuonyesha je expeliwa for anything.
Ya clearance yeah. Oh, by the way babu alikuwa anasema alimsaidia akarudi. So ndio alikuwa anaulizwa how come babu hii vida babu kutaja kwa nini?
Juu alirape.
So Jumafa kwa ajua vile wako relationship imekuwaje, ndio akakuwa shocked. Ati nini? Kumbe umekuwa mkibishana for this long. So sasa
Akaanza kupigia witness.
akaanza kupiga ma witness, wako rehab nani Ben Serikali sijui wapi.
Mpaka fulani ako industrial area police.
By the way pia Ben Serikali kuja akatoa vitu zingine, but mi kuna kitu boy alisema nilisikianga 2018. Kuna siku 2018 niko mtaa, alafu tumeenda na ni ujua ni kitambo tulikuwa Mist.
Yeah.
Achikifanya Mist ilikuwa tulikuwa hapo Mist tao tunakata.
Yeah, huh?
So mi nikauliza dem best yangu. So huyu dem ndo alikuwa ameniinvite hapo. So nikamuuliza na huyu boy ni nani ana buy drinks hivi? Akaniambia zi huyu ni boy wa babu. Yeye utumwa atafutia hawa babu na ma politicians madem.
Unachiki 2018 ndio niliambia hiyo story. Na hata sikushinda nili.
Na huyu boy ni Ben Serikali.
Hata siwezi kumbuka huyo boy.
Oh, before msee na babu ilianza uni, unakumbuka akisema babu alikuwa analipa msee dhao apigwe. Like msee akisota anakumbuka anaenda kumpiga.
Ukimuona, ukiona ule mzee mpige ukujia dhaa.
Ilikuwa noma.
So huyo boy siwezi kumbuka alikuwa nani. Lakini niliuliza juu huyo boy alikuwa na buy drinks.
Aha.
Boy alikuwa anasema bili yote ni yangu. Mimi niko like, ni aje?
Na sasa ulitoka ude mama?
Huyu boy ni nani? Si ndio? At the end of the day, sasa hata reason nilikumbuka hii story. Sasa
Sasa dem mwisho alikuacha.
walishana huo boy, mademu wote, mademu kama wanne. Walishana huo boy, I think alikuwa either na alikuwa na ndai pia.
So we dust ulianza kupigwa, dust ulianza kuona kitambo.
Ai, jo, wacha hivyo sasa hizo wameishia kitu kama 3. So nimechota home. Kitu ya kwanza siwezi enda mtaa. Ni 3.
Yeah.
Nachungulia mat za mtaa ziko pale, hakuna mat. So niko tu hapo niaje nipe Heineken. Napiga napiga, napiga napiga hadi matime niliona zimeanza kuingia ndio nikatoka. But sasa reason hata nilikuwa nakumbuka hiyo story ni hiyo kitu aliniambia, nikakuwa like aje, sikuwa naamini. But sasa kusikia huyo boy akisema nikakuwa like hiyo coincidence. Nilisikia hii kitu 2018 na tena umse amesema ni aje tulikuwa tunatafutia ma politicians madem. Na huyu dem hiyo kitu aliniambianga hadi so pia yeye nikamza pia unakuwa kwa hiyo biz, zi. But at the end of the day ulienda na huyo boy.
Alienda.
So mimi kajazi, okay.
Na kesho yake vile of course sini biz wameenda wamemaliza. Si best yako kesho lazima mtapatana. Alikwambiaje?
Hata hatukupatana kesho, kitu kama weekend, next weekend tukapatana tena side zingine. Hata hatuko kwa hiyo story. Si wewe mlienda biz, buy drinks kwanza alafu tuendelee na story. But unapatana buy drinks nini nini. Unaichorea, si ni mabeshte tu. Udai kuigonga zi. Tunaweza kuwa tunakata somewhere, msi a show up tu. Hey, yeah, ni aje have you been? Kule kubuda, huyu ni nani? Sitaki story mingi, sitaki hata kuigonga. So hapo ndipo vile sikia hiyo story can hit tena.
Yeah.
By the way, dem leo niambie kitu kama hiyo. Juu mimi niko nashindwa, au mademu wengine wanaishi D. Huwezi niambia huyu boy ataenda D saa hizi. Na wameinsist, lazima tuende, we are going with him, he's going to drop us. D 3. Hata mimi siwezi kanyaga D at 3. So nikajua, by the way, hii ndio biz wote wanafanya.
Yeah.
Na sasa hao sawa kwa uni. So vile hapa nilisikia nikajua, okay, inaweza kuwa ilikuwa ina happen, inaweza kuwa ilikuwa ina happen.
Ni kweli. Yeah.
But iko na do. Vile huyo boy alikuwa anaitisha. Hata mimi ningekuwa fanya ningekuwa naitisha hiyo. So but hiyo story mimi nadhani so alichange, tunaweza sema ni mtu amechange. It's a new nini? That is the old him.
Yeah, people change, but change for themselves and when they want. So maybe alichange and maybe, yeah, alioa, maybe your time alikuwa ameoa. Ni 2018 ama yeah, hizo tu time akiwa, cause hizi ni mambo za akiwa uni.
Yeah, 2018. I think hiyo alishinda election in 2017. Yeah, I think ni vile tu ameingia. So I think pas ile shooting alichange. But sasa pia sijui.
You, but even that shooting is related to wanawake.
I think
Cause DJ alimwambia acha kubonga na demu wangu.
haya ndio akampiga.
Nanisi alisema tu hapa, alimwambia tu ni aje unaongea na mtu wangu sana. Akachomoa.
Shit. Lakini huyo mzee kama unaweza nishoot juu ya dem.
Yeah. Ni nini huwezi fanya? By the way,
Ai, ni trick. Ni trick. Na sio wewe ni MP. Sasa tukupea gava.
Atakojelea watu.
Sijui huyo mzee. Hii ni yake. Wallahi hiyo shooting tu moja ndio imeharibu kila kitu. I think itakuwa ngumu sana kujitoa hapa. Hata aseme mimi ushughulikie huyu boy. Mimi hutumia 5M per month.
Kumshughulikia si it doesn't matter msee.
Na nini?
Kuna ile uboy anaweza tembea sahi, anaweza fanya zile vitu alikuwa anafanya za kawaida, vitu mtu wa kawaida anafanya.
Zero.
Haezi, life is not about, tulibonga hapa tukasema pesa, money is not everything and cannot buy happiness. It's about the peace. Na cheki.
But they better.
Hata unipe 5M monthly na niko bedridden, Itanisaidia na nini?
But hata nikuwe jo nimesota, lakini pia naweza ondoana.
Si nikuwe nimesota, lakini naweza toka hapa ni nipige leo.
Naweza enda niondoane, nishike shike jaba wapi zinishike.
Exactly.
By the way, it is nini, it's better hivyo rather than hii 5M per month hata.
5M ama whatever the amount, na una like hiyo pesa ikusaidii, inakufeed tu uko kwa bed.
Haiwezi, haiwezi. Sasa the whole life huyu boy hata kama alikuwa mzee sana, tuseme hata kama alikuwa 28.
Alikuwa young by then.
Yeah, hizo miaka zote ni mob.
Mob ni mob, yeah, hakufanya fiti.
Ama man hapo fiti. So mi hey, kama hizo ndizo story, lakini hiyo story ilinimaliza. Ukimuona ukimpiga unakujia dhao.
Yeah, hiyo ya ukimpiga mkujia zao, jamaa alikuwa anasema sasa alikuwa anamkimbiza.
Ah. Kana masomo haiwezi fanyika hapo. Sasa ni tricky sana. Alafu maji kuna agent fulani amekuwa akileta wasee huku lakini anawadamp. Watu wamekuwa kiliaje online hadi Truth Watchdog wamemnini. Amepigia wasee. Hao wasee wakamwambia, "Huyu dem alituleta akatuambia tutakuja kaa tumeenda job tuende training for 3 months alafu tuanze job."
Anaitwaje?
Masi something. Ni msap wanasema Thika Road hapo opposite.
Kuna dem nimeona akiongea na kiburi sana.
Wanasema
I think ni yeye huyo.
akona kidera.
Alikuwa anaongea vizii.
Anasema ofisi yetu iko hapa TRM hapo opposite sijui. Kuna hii building inakuanga hapa TRM. Sijui nitangoaje.
Itafutie jina.
Maana jaibu ninaiona hadi naona hadi nishaienda huko ndani kwa kisalon fulani. But hata so huu mdem kila saa unasikia tu anadvertise makazi makazi.
Na hizo kazi analeta wasee nazo ni kazi ready ama?
Hakuna. Anasema wase wanakuja huku place wamewekwa hata wanafungiwa, wanalala wase kama watano.
But how do you travel with the bwana, cause na believe kama kuna visa imetoka kwa kampuni, right? So wanakamaji wanafika na inakuwa kuna kazi.
So I think kitu wamefanya, huyu msee alisema kuna dem ako huku na huyo agent ako mtaa. So I think huyu dem ako huku kuna vile ameweza kuregister, wameregister. So tunaleta manpower alafu tunatafuta kazi. Naona. So ndio tupate kazi kwanza lazima tukuwe na manpower ready.
Yeah.
So wanaleta wasee, wanaanza kutafuta kazi. Unaona? So ni kama hakuna kazi direct.
No, kuna foul play cause pia gava huku ina regulate hizi visa.
Wana regulate, unajua I think ni inaweza kuwa mpya.
Hatuwezi wapatia visa
Kama hatuna anything tunaona yao wengine.
na kuna pending, kuna suna check vile ina happening like kwa kampuni walikuwa wanasema hatuna visa za Nairobi, hatuwezi apply visa za Nairobi cause already tuko na some pending visas, lazima tumalize hizi.
Za Kenya.
So kuna vile tu maybe wanacheza na like kampuni ama free visa, kitu kama hiyo, something like hiyo.
Lazima. So I think
I think unaweza come ya kama free visa, alafu wanaambia ukikam utachange.
wanazi process kama free visa, but sasa ukikam
Yeah, that one can happen, but ikikuja na jina kampuni itakuwa tricky, itakuwa tricky cause hata yeye mwenyewe unaweza enda kusue hiyo kampuni na unaona sasa kuna msata ya kampuni yake at risk.
tunakutafutia job na nini. You think ni kitu kama hiyo. Jujue pia. Lakini unajua pia nikikuja na free visa lazima nikuwe nda kampuni. No wonder hata ukakuwa na free visa ufanye kitu uhepe, ule msee ndiye anafuatangu. Ndio maana nakwambianga at the end of the year niletee do nikutolea ID. Bila hiyo do hakuna kitu yote unaweza fanya. Huwezi transfer, lazima ni approve na ID lazima nikutolee. Juu inasoma mimi tuko related.
No, yeah, that one, yeah, it's okay.
Unacheki?
That one will work for someone like you. We sasa msee akutoe mtaa na free visa, akudambapa, unajua vile utamshika.
Utajua vile imagine.
But msee ametoka Kenya, ajui hizi vitu. First time, ajui.
Alafu kama wamerentiwa keja probably inda hapo ndipo wamerentiwa.
So,
Na ndio msipige kelele, msikue notice sana inda mnarentiwa hapo.
'Cause
Na ni wengi wanalala pamoja.
nilikuwa na similar case. I think
By the way, kuliendangaje huyo boy?
someone umsa alinicontact akaambia msee wao alikuja huku. So huyo alikuwa mgeni, but yule dem alikuwa na connections za like wasee wako kwa gava akina Alfred Mutua. So ikakuwa anatishia yule agent.
Gavana.
So alienda akapiki huyu kijana akamweka kando. Juu aliona huyu kijana, huyu dem ni mjanja na ako na connection. So ana empower huyu kijana. So huyu kijana akiendelea kukaa na wase wengine atawachanua.
Hata nini
So akatolewa akapelekwa place yake peke yake. Ndo saa akaisolate.
aka-isolatiwa kwanza.
Unajua saa hapo uko by yourself.
Shit.
Na unajua ukiincite wale wengine sasa mkigang up mnaweza Yeah, mtaweza.
Yeah, mnaweza waweza sana. So hiyo kesi at the end kulienda aje?
Sikujua cause kijana nilijaribu kufuata fuata, nilimtumatuma maeria acheki, but I don't know. Unajua sometimes also
Inabidi mse pia anajituma pia.
Anajituma.
Naweza kuambilia place hapa na hapa, enda utengeneza CV vizuri nini nini.
Ama tu,
Pia lazima unaenda hapo hivyo. But hiyo kitu nimerealize, mse hakuna agent utaenda kuambia saizi hatuna kazi.
Yeah, wanakwambia kazi iko.
Nini aje? Kazi iko na ni 180, leta 100 kwanza deposit. Hiyo ni kushika. Na hiyo ndio ikiingia itoke na passport, leta passport pia.
Haitoki.
Kutokana na hapo ulikuwa umeambia 2 weeks, 4 months mama yangu utamaliza ukingoja.
Utangoja. I think kuna sungoja hadi mwaka.
Unangoja, unangoja. Hadi mwaka utangoja. So wasee wamedampiwa, so wanalia. Juu hata nilicheki video wamevaa. Ukikuja ulikuwa umevaa nini ya agency?
Azi.
Tisho ya agency wamevaa.
Hapana.
Inaitwa logic legit agency.
Mi nilikam na mse Nilikam na mse sijui kama alikuwa na, ilikuwa tu like mse tu, haikuwa company. Ilikuwa tu mse ameregister.
Mse tu aliambia kuna kadila hapa.
But alikuwa anafanya hiyo shughuli. Nilienda tu kwa ofisi yake siku ya kwanza nikiregister, nikaangalia, nikaona amelipa lipa vitu za county, so ni ofisi. Ni ofisi.
Amelipa license za NEMA na nini.
So I was lucky, nilikuja tu at the first attempt.
Na anaanza kusumbua na nini.
But kutoka hapo hata sidhani kama namba yake huingia. Tuliongeaongea kidogo nini nini, after a few months I think pia alitapeli kazi yangu, that's why aliend up kupotea.
So ikianza at first unaweza kuona tu kazi. But watu wanaanza kuwa wengi na hutaki kusema hapana kwa ido. So unaanza kunyanya wasee do na unaenda missing. Ya, hata mimi kuna msee alikuwa anasaidia beshte yangu, akamwambia
So nilikaa mtu nimevaa kawaida, sikuwa na advertise ya msee kazi.
Oh, au umevaa hiyo t-shirt ya nini? Siku hizi kwanza UG, God.
Ni lazima.
Sijui nani anawaletanga na t-shirt za blue. Iko na hiyo jina agency, alafu imechorwa World na kandege.
Mnakaga like mnatrafikiwa.
Mkifika pale Nyinyi wote t-shirt za blue nashindwa, nini? So hawa Wakenya walikuwa wamevaa t-shirt za white.
Na ikue kuna one of them ako na nyinyi, like amewabebea kila kitu. So mnakaa like wasee wanatrafikiwa tu, hawajui wanaenda wapi.
Sasa wengine kwanza uvae, usikose uvae suti. Saa zingine naonanga unaona msee anakuja ako na suti. Shanga, ai hapana. Hufai kuvaa kitu kama hii.
Huyu ende msee hapo atakuja na suti
Ama kwa Na suti, hebu niambie. Ai, ai, ai. Kwanza upate na pasta amevaa suti na slippers na briefcase. Niliendanga kuna siku nimeenda kwa airport. Man, pasta akakuja na suti na briefcase na slippers. Sikia niita, Ai.
Hey, Georgie.
Ikila buda jo, cheki kuna wasee airport. Kile nikamwambia kujeni ni ndai kwa
Mbona namuonea haya bana, ni pasta.
Ai, ai, ai. Unajua ushaona msee kwanza namuona kwa vioo. Najua simuoni. Georgie, ai. Sio wamejaribu. But hiyo ni nini mbaya sana. Kugonga hawa wasee, better hata uambie mtu hatuna kazi.
Yeah, wait.
But ngoja.
Yeah.
Ukisikia kitu unataka kazi gani nitakwambia.
Kama ni registration ni fiti, cause ukiregister uko kwa database yao.
Tunasema msee ameregister, ako on priority, first priority.
Anything watakufata. Yeah, exactly.
So lakini nini maana chikodo za watu mnakuja mnaweka huku.
Mbaya, mbaya.
Ah, hiyo ni mbaya.
Na ndio hiyo ndo kitu tuko nabonga hapa pia. At times naonanga tu hizo funny funny comments kwa video ya Jose pale. Niko na 150, niko na 200 Gs, nataka kukaa mtaa, naweza fanya nini?
Oh, ile ya nani?
Alafu hiyo kazi yenyewe Good Joseph.
Good Joseph.
Hiyo kazi yenyewe ulibuy 200 Gs. I think sahi iko more than, eh?
Iko more than almost 250.
Alafu you waited for 6, 7, 8 months. Then I don't know, sisemi hivyo juu niko huku, but I think I would consider something.
After 2 years Something else.
Yeah.
To give my whatever anaweza taka kufanya a chance. But then you give 100.
Unless nakuja job inalipa fiti, naona In 2-3 months time ndakuwa hiyo pesa nimerecover.
Yeah, in 2-3 months nimerecover.
Of which nayo shida pia kupata hizo jobs huku straight from Kenya ni hard.
Ni ngumu.
You come here, then you grow from here.
By the way, juu unaona kama tuseme naweza niko na hii 250, niko 20, niende nirudi after tuseme 3-4 years ndikuwe na nusu mita, ama nichukue hii 250 ni gamble na kitu naweza fanya na ni give 100, but hata ni gamble na mimi.
Yeah.
Zikisha jo ndambe mi nilijaribu.
Nilijaribu.
Yes, huku cheki, hebu nibaie chai, nilijaribu. Lakini ukigive 100 tu na uanze nini, alafu kumepiga research vizuri, I think inaweza nini fiti sana.
Yeah.
But then talking stories za huku, lichiki ule dem alikuwa na drown. Nako live, ameingia live hapo anaonyesha watu kwa simu. Kidogo kidogo vile tu niliona vile ameruka nikajua huyu hajui kuswim. Immediately ameanza kunywa maji. Yeah, juu unajua I think ukiwa ndani ya maji na unakunywa, usipanic, uanze kufanya fanya hivi utaanza kudrown.
But how you will not panic? It's a state of panic.
Sasa hata but then you have to panic also.
You have to. You have to.
Juu ukiona huyu mdema ameingia live, simu iko hapo. Alafu hiyo place alikuwa, unaona alikuwa ajabu kusimama afiki chini. That means alienda deep end. Hata si shallow end. Unajua shallow end unasimamanga maji na kufika kama hapa. Hiyo unaweza swim hata unafanya hivi kwenda chini. But hiyo place yenye alikuwa inaonekana ilikuwa deep end. Manza amepiga nduru. Amepiga nduru. Boy kukaa mwaka mkumbuko.
Anatoa short.
Atoa shot. Kukaa mko umeingia kwa maji. Je,
Amevaa short na unatoa ya nini?
unatoa nini? Wewe ingia kwa maji bwana.
Ruka bana.
We huo mdem niko sure.
Yeah, niliona hiyo video huyu boy actually mi kitu ilini captivate ni huyu boy anakuja kumwokoa alafu anatoa short.
Na msee anakunywa maji huko.
Shindo form ni gani? Wewe kwa nini unataka kwenda kufanya nini huko? But kama hujui kuswim, stay away from deep waters.
Stay away from maji.
Yeah, maji ni hatari.
Na quick fast msee usonga.
Unaweza songa tu. Imagine akungekuwa na msee.
Hiyo
Unajua tu angepiga piga nduru hapo. Unajua
Alafu mko live hakuna kitu mnaweza do.
ukishachoka unaanza sasa kukunywa maji.
Yeah.
Sasa una accept.
Utaikunywa. Umejaribu, umejaribu, umeshindwa.
Umejaribu, umejaribu, una give up kabisa jo.
But then
After some hours watu wanaona kibodi kimefloat.
bone. But I think pia huyu mdema alikuwa ajaribu kutisha tu watu niache.
Noma msee.
Huku hadi kuna swimo. Juu hadi simu ameweka live.
Highlights manze.
Nichiki, si
Watu hizi pressure za social media zitamaliza wasee sana.
I think alikuwa anasema nishafika sasa. Huko hadi naweza swim.
Unaonyesha si ujibambe peke yako.
Na hadi kama ujui sema ujui. Ana niko sure ungeonyeshwa na wasee hapo juu.
No, ama you pay for swimming classes, unacheki.
Mamaji.
Unaanza kutrainiwa, kukuwe na lifeguard hapo, unacheki.
By the way.
Sasa uko na mafans wako on the other side of the hawezi kusaidia.
But hapo ndipo importance ya lifeguard.
Alafu unajua wasee vile wanaanza in that situation, wasee watakuwa tu like wanaangalia what next, utafanya nini next, badala msee a call for help, watakuwa tu.
Sasa unajua shida ilikuwa ni I think hawa wasee
Alafu anaweza kuwa fan base yako iko Kenya yote.
sasa msee ako like tunafaa kudu.
Hakuna kitu unaweza,
Siacha ni record kwanza. Jua man, I think alikaa kuonesha wasee kuna swimo, ikaenda hapo hapo anakunywa maji.
record ndo washe. Hatari.
Niko sure mdema ataingia hiyo swimo tena. Juu hata mimi siwezi. Hiyo maji.
Wewe unajua kuswim?
Najua kuswim lakini sichezangi depend sana. Depend inakuwa ni ngori. Nacheza kuswim vizuri, naweza cross hadi hivi na nirudi, but sitasimama depend.
Nakumbuka tuko swimming pool.
Swimu.
Tulikuwa daring, nakumbuka tukiwa kwa coast tulikuwa tunaenda deep, like unafika kwa bahari like you can't see, unaona tu deep blue waters. Sasa ndo tunaanza kurudi.
Shit. Uko kwa bahari.
But the best thing na bahari ni kwamba when the water, unajua maji huenda na inakaa, ikienda ni hatari, inaweza kupeleka mbali bila kujua, cause tu zinaenda zinakuja zinakupeleka.
Inakaa.
But now sasa ikirudi hata kwa deep waters inakuleta tu side pole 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 pole, inakutoa nje.
Oh. Inaanza kusukuma tu na huko nini. Man, mimi simu tulikuwa tunaenda, ilikuwa inaitwa Vishaoshwe. Ni shule ya Wahindi iko West. Sasa siku nyingine sijakaa naiona kwa news. Kuna mtu amededi kwa simu. Niko like, sitaienda huko tena. But then ilikuwa tulikuwa tunalipa ni so siku mzima tunashinda huko.
Weekend.
Na wazungu na Wahindi wase wamejaa, wase wa West hapo.
Sasa hiyo time huko najua ni Wahindi, ulikuwa na wafikiria ni wazungu.
Nilikuwa mada high school. Sasa kitu tulikuwa tunaduni, anajua ni watu wa West. Hapo msee anaweza omoka tu hivi kimchezo mchezo. Kwa tu hapo, hey, ako like, no, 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 you guys, you look a bit shaggy. Yes, tuko hapo, God damn, huyu dem atuambiaje ati you look a bit shaggy. But ilikuwa simu kusimu kidogo ni poa, but maji inakuanga tricky sana. But then ndio unapata saa zingine msee anakuja na engage na vitu hajai jaribu.
Yeah.
Unaona? Na hiyo ni tricky sana. Juu saa hiyo tungesukuma mwili quick fast.
Haraka sana.
Tuseme RIP, RIP 1212 na kuwe ni hivyo.
But then inakuwaga siku hizi sina hiyo curiosity ya kufanya kitu sijaifanya. Ni kama sahii uni introduce kwa new drug, sidhani kama naweza.
Exactly, kind of drugs uko like, si saa hizi.
Ile sikujaribu, sio sahii man.
Saa hizi siwezi, yeah.
Na si ati mi ni mzee. But curiosity ndio hakuna.
Ndio unapata.
'Cause niliona mzee fulani alipewa hiyo ilikuwa inaitwa kuber. Aya, karibu atoe nguo mzee. Amesweat ni aje, ameenda choo nini, amerudi hapo mzee amesweat. Sasa shida hizi ni gani?
Karibu. Mimi hata mara ya mwisho mtu kitu alinipea, ameniambia niaje jaribu velo. Niko like, zi, zi, zi. Mimi sikulangi tumbako, mimi sitaki. Mimi velo si tumbako. Cheki vile nikazungumza, unajua kama nakala kitu kwa round, cheki.
Yeah.
Ananiambia unachukua tu na kachukua nikaseti. Haya, nikamuuliza sasa, unajua kadau hufai kumeza mate. Akaniambia hata hufai kumeza. Nikamwambia hii mate yote imejaa kwa mdomo napeleka wapi? Ambia hufai kuwa na mate mob kwa mdomo. Kidogo tu normal. Lakini namwambia zi ni kali, sijai tumia.
Yeah.
Kidogo kidogo nilitema nikamwambia zi mimi hii kitu ni bambi. Juu si feel nimejaa mate kwa mdomo na siwezi meza. Juu kimeza na kila kitu kwa system inatoka.
Yeah.
Nikamwambia hizi. Mimi hizi vitu sitaki. Siwezi try anything. Na hiyo nikaichorea hapo sasa. So nini ingine na happen?
Vitu.
Aha.
What's up, what's up?
What up guys? Like, subscribe and comment hapo hivyo. Man, nimekuwa nikisema nita mapet nitamshtua leo. Immediately after hii nitamshtua. Niambie ni aje.
Sawa, tunaweza kafungia hapo.
Ndio tucheki ni aje. Ni saa ngapi?
Saa 7 msee.
God damn.
Ndio tuone kesho pia itakuwa aje, au sio?
Ndio hiyo. So guys, like, subscribe and comment.
Bana.
Msee funga sasa.
Jo, so usijibambe peke yako. Ukisikia channel, share, link iko kwa description hapo.
Itangu bio.
Bio.
Bio ama description.
Ndio hiyo, ni bio ya description, whatever.
Hata mimi
Yeah, so about share.
Hey, share hapo, comment, subscribe. See you.